Kaya 311 zenye wakazi zaidi ya 500 katika kijiji cha Manyara, kata ya Magara, wilaya ya Babati, mkoani Manyara zimekosa makazi na chakula baada ya maji kutoka ziwa Manyara kufurika na kuvamia makazi na mashamba yao kutokana na mvua nyingi zilizonyesha katika maeneo mbalimbali.
Tunahitaji serikali tusaidie hata maploti sehemu ya kukaa, kwa sababu hatuna sehemu ya kukaa, hata mashamba hatuna. Kama mimi nilipo hapa, kutoka hapa mpaka kule shamba langu lina ukubwa wa eka 3. Ila vyakula vyenyewe hatuna, kwa sababu vyakula ndio hivyo, maji ilikuta mahindi shambani kabla haijanani. Kwa hiyo maji imeua mahindi, kwa hiyo tuna njaa.
Lakini yale maji hayawezi kupungua kwa sababu yani anasukumwa na bahari kutoka kule yanakuja huku. Lakini mimi nilipotoka basi huko nani huko nyika nilipotoka kule, nikawaambia basi hapa tuhame tu, nikaondoka. Kuna watoto wa mbwa wamekufa huku nini, wamekufa, vitu vingi vimekufa sana na vitu vingi vimeharibika sana, na hata mambuzi zangu nini ambayo niliziacha hapa zimekufa.
Shida hii ambayo naiona hapa, hawa wananchi wameanza kukutwa na adha hii toka mwezi wa kwanza 2024. Nafikiri wananchi wangu hawa, kwa sababu maji haya yanatoka mito mingi ya mto ziwa, hifadhi ya ziwa letu Manyara, mito ya Babati inajaa hapa, hususan na ziwa letu la Burunge limepasua pale kupitia Minjingu yanajaa hapa.
Kwa mujibu wa mwenyekiti wa kijiji cha Manyara Juma Jorojik, mafuriko hayo yameathiri zaidi ya eka 200 zilizokuwa na mpunga, mahindi, alizeti na mazao mengine ya chakula, huku kitongoji cha Kambi ya Fisi kikiathiriwa zaidi.
Mvua kubwa ilinyesha na kuleta madhara haya na maji yaliingia kwa kazi, lakini maji kwa mwanzo yalikuwa sio mbali sana, lakini huu mvua mwisho sasa ndio ilileta madhara makubwa na kuingilia makazi ya wananchi. Na hili eneo ni eneo dogo tu ambalo imeathirika kwa hapa, yani unavyoona unaona kama ni sehemu dogo, lakini kuna kitongoji kingine imeathirika.
Kitongoji gani?
Kitongoji cha Kambi ya Fisi
Kimeathirika zaidi,
ndio imeathirika zaidi, yani karibia kitongoji kizima, yani tuseme ni kitongoji kizima kimeathirika. Jumla ya kazi zilizoathirika ni kaya 311, na hizi kaya zina wananchi 500 na point hivi ya zaidi ya 500.
Okay.
Kwa hiyo ni madhara makubwa. Kwa mashamba zilizoathirika ni zaidi ya eka 200. Mipunga, mahindi, alizeti kwa ujumla imeleta madhara makubwa sana. Kwa hiyo sasa tunategemea kama serikali kama inaweza kutusaidia, kuwasaidia wananchi hawa chochote au kufariji, kwa sababu makazi ndo haya, hawana makazi ya kudumu tena. Hapa walipo wako kwenye maeneo ya majirani, marafiki ndo wamejistiri hapa kwa muda, wamepiga maturubai, hawana pa kuelekea mpaka sasa.
Poleni sana mwenyekiti.
Asante.
Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Babati Vijijini Daniel Sillo ametembelea kijiji hicho cha Manyara kutoa pole kwa wakazi ambao wameathiriwa na mafuriko hayo ziwa Manyara. Pamoja na kujionea kiwango cha uharibifu, naibu waziri Sillo amekabidhi msaada wa magunia 10 ya mahindi na kuwataka kuwa watulivu na kusaidiana wenyewe kwa wenyewe wakati serikali inaendelea na utaratibu mwingine.
Ndugu zangu, mtakumbuka mwaka jana mwezi wa 9 mamlaka ya hali ya hewa hapa nchini ilitangaza kwamba kutakuwa na mvua za El Nino mwaka huu. Na tumeshuhudia mvua hizi zikinyesha katika maeneo mbalimbali hapa nchini na kuleta mafuriko na maafa katika maeneo mengine. Na mimi mwezi uliopita nilipata nafasi ya kwenda kule Rufiji, kule Kibiti, kule Mlimba, Ifakara, Malinyi, tukakuta hali kwa kweli ni mbaya sana ya mafuriko. Mvua zimenyesha, watu wamebaki visiwani, wamepata maafa makubwa sana. Sasa naungana na hili la hapa kwa sababu sio tukio la kawaida. Ni tukio ambalo linasababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii basi kuwapa pole sana kwa haya ambayo tumeyashuhudia. Mimi nilipata picha hiyo nadhani jana asubuhi wakati natoka Dodoma na kuja hapa jimboni, kwamba hapa Manyara maji yamevamia nyumba za watu, karibia watu na nyumba kama 100 200 hivi. Na bahati nzuri mimi tofauti na katibu wa vijana wilaya, mimi sio mwoga, mimi nilipoingia moja kwa moja kwenye boti. Ndiko katikati nikamwona katibu naye yupo. Kwa hiyo tumetembea na Bwana Dula mwenyekiti wetu na wengine wote, tumezunguka kuona hali halisi. Nitoe pole sana kwa zile familia ambazo nyumba zao zimechukuliwa na maji.
Na wale ambao nyumba pia kuna nyumba zipo karibu na maji, nadhani tuchukue tahadhari kama sema mkurugenzi, tusogee. Na nichukue nafasi pia kuwashukuru sana wale wenzetu ambao mmewasitiri wale wenzetu ambao wamepata matatizo kwenye nyumba zao kuchukuliwa na maji. Ninawashukuru sana kwa upendo kwa wenzenu, na hii ndio desturi ya Watanzania. Watanzania huwa tunabebana, tunasaidiana na kushirikiana. Na si viongozi, ndio maana leo tuko hapa. Viongozi chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan tumeambiwa tuwe karibu na wananchi, tuwakimbilie. Leo ni Jumapili, tukasema si hamna cha Jumapili wala Jumangapi. Twende tukaone wananchi wenzetu wa Manyara kwa haya iliyowakuta. Kwa hiyo naendelea kutoa shukrani sana kwa ndugu zetu ambao wamewastiri wenzetu, ambao wameweka nyumba zao, wengine wapangisha, wengine nasikia wanakaa kwa ndugu jamaa na marafiki. Endelee na moyo huo huo, huo ndio Tanzania na huo kwanza ndio binadamu. Kazi mnayofanya ni kazi ya Mungu ya kuwapenda binadamu wenzetu. Kwa hiyo niwapongeze. Na wale ambao bado wana nyumba zao, nafasi zipo za kupangisha na za kuwaweka. Endeleeni kuwasaidia wenzetu waliopata shida hii, na mimi nahakikisha Mungu atawabariki sana. Lakini bahati nzuri pia nimekuja na timu ya mkurugenzi na wataalamu wote wa kwa idara zote ili kuona hali halisi. Kuona hali halisi, wamepita, watafanya tathmini, wataona ni kitu gani cha kufanya haraka ili kurejesha hali ya utulivu, kwa maana watu waendelee kukaa salama kutokana na hali ambayo hatuwezi kujua sasa hapo ndio mwisho au maji yanazidi kusogea. Kama nilivyosema kwa utabiri wa hali ya hewa, hizi mvua walisema mpaka mwezi wa 5. Na mwezi wa 5 bado hajaisha, leo tarehe 19, bado siku kadhaa. Kwa hiyo niwatoe wito, sisi wote tuendelee kuchukua tahadhari. Hasa watoto kwenda kuangalia haya maji, tuchukue tahadhari. Watoto tukae nao nyumbani, tuwazuie wakae nyumbani kwa kipindi hichi ambacho hatuwezi kujua maji hayo yataishia lini kuendelea kuja kwenye makazi yetu. Kwa hiyo niendelee kutoa pole. Lakini kama nilivyosema, kipindi hiki hichi pia kuna wenzetu wako, wenzetu wachache, inapotokea matatizo kama haya, basi wao wanatumia fursa hii pia hata kuwaibia wenzao wale wanahamahama na mizigo. Kwa hiyo naomba mtu yeyote asifanye jambo lolote ambalo ni kinyume cha utaratibu wa nchi yetu. Tuendelee kusaidiana na kupendana kwenye kipindi kigumu. Wapo watu wanahama na mizigo, pengine amesahau jambo la kitu chake pale nyumbani. Kila mmoja akawe mlinzi wa wenzake, wala tusiende kutumia mapolisi tena kuja kuwalinda. Nyinyi ni watu wazima, tunapendana na tunaheshimiana. Kwa hiyo nitoe wito, tuendelee kushirikiana, tuendelee kushikamana. Sisi viongozi wenu niwahakikishie tuko pamoja hadi tuhakikishe jambo hili limekaa vizuri. Kwa kuwa nimekuja mimi leo pamoja na timu yangu, lakini hawa watafanya tathmini, wao watakuja baadaye kuangalia kitu gani cha kuweka, kama ni hema, kama ni chakula kidogo na nini, maturubai watatusaidia. Mimi nimewaletea gunia 10 za mahindi, nitazikabidhi, basi mtagawana.
Naye mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Babati Anna Mbogo amewaagiza wataalamu kuendelea kufanya tathmini ya maafa hayo na kumtaka mganga mkuu wa halmashauri kuchukua hatua za tahadhari kuwakinga wananchi na uwezekano wa magonjwa ya mlipuko.
Tumejionea wenyewe hali ilivyo, kwa kweli nawapa pole sana. Poleni kwa sababu ni vitu ambavyo hatukutarajia. Tunapenda mvua zinyeshe kwa kiasi, lakini sio kuleta madhara kama ambavyo yamejitokeza hapa. Na ukiangalia huwezi ukasema kwamba watu wamejenga kufuata maji, kwa sababu tumeshuhudiwa na wenye nyumba kama huyu mwenyekiti wa vuvi yuko wapi Adamu? Nani? Dula anatuambia na miaka 20 kwenye hiyo nyumba hajai kuona hali iliyojitokeza safari hii. Kwa hiyo tunajikuta kwamba mabadiliko ya tabia nchi yanaweza yakaleta mambo ambayo kuna wakati mimi nakumbuka kama miaka 5 6 tuliwahi kuja tunatafuta ili ziwa Manyara linakauka tufanye nini? Walikuja makatibu wakuu, serikali ituma hapa makatibu wakuu kama 14 hivi. Tulitokea kule Mto wa Mbu tukaja huku tukaingia, tulitembea mpaka katikati kule hakuna maji kukavu. Lakini leo hii maji yamejaa mpaka kwenye nyumba. Kwa hiyo ndio kwamba hii mabadiliko ya tabia za nchi hii inatuletea mambo ambayo hatuyatarajii. Na tumeshuhudia mvua zilivyonyesha nyingi. Kwa wale ambao tumekuta kuna familia bado ziko pale. Kuna mmoja ndio nilikuwa nimemuita hapa kwamba mtendaji atafutiwe sehemu ahamie. Kwa sababu tuna nyumba, tumekuta nyumba familia mbili kule. Mpaka leo ukiangalia maji hayako mbali. Hata kama maji hayajaingia ndani ya nyumba, haya maji hayatoi taarifa. Yanakuja kidogo kidogo.
Kwa bado pale wako katika maeneo ambayo ni hatarishi, na hatuwezi kusubiri eti mpaka maji yaingie. Angalia kwa mfano sasa hivi tuko hapa, yale maji yanasogea na kule wamebaki watoto peke yao. Lolote linaweza likatokea wakati wowote. Kwa hiyo sio vyema zile familia mbili ambazo ziko kule ni lazima zitoke pale ili tuone hii hali inaendeleaje. Kwa hiyo sisi kama wataalam tumekuja, tumeangalia na tutaendelea kuangalia kwamba nini cha kufanya hasa kwa wale ambao hawana makazi. Nimwambia mtendaji atafute ili kusudi watafutiwe sehemu wakaishi. Na kama kuna gharama yote halmashauri tutaangalia. Hata kama kuna mtu ana nyumba iko wazi anapangisha, hebu naomba tupate hizo nyumba mbili, zile familia zitoke pale. Haitapendeza sisi kama viongozi tumekuja pale afu kesho tupate maafa fulani. Hata nyinyi wenyewe hatutaelewana, si ndio jamani? Kwa zile familia mbili ambazo tumezikuta kule, mimi naomba kati ya leo mpaka kesho, najua watu wana nyumba tu wengi huko, tuwatafutie sehemu wahamie kule ili wakati tukiendelea kuangalia hii hali. Lakini mambo mengine tutapeleka taarifa kwa mkuu wa wilaya. Juzi tulikuwa naye na kikao, naye analitambua hili na ametutuma vile vile kuja kuangalia ili baadaye sasa tuone nini cha kufanya.
Asilimia kubwa ya maji yaliyosababisha ziwa Manyara kufurika ni kutoka kwenye mito inayotiririsha maji kutoka Babati, ziwa Burunge, Mto Mbu wilayani Monduli pamoja na ziwa Babati. Kutoka Babati Manyara, mimi ni John Walter.